14 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Yohana, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, sura ile ya 5 mstari wa 24. Njoo kidogo. Nikuandae kukutana na Mungu. Unajua tulipoumbwa Mungu alikusudia tuishi milele hapa duniani, kama nilivyosema jana kwa ufupi. Sisi tulikuwa sio watu wa kufa. Sisi ilikuwa tuishi milele hapa duniani hapa. Hapakuwa na magonjwa, hapakuwa na shida hizi tunazoziona. Tuliumbwa tukiwa watakatifu na tulikuwa tunawasiliana na Mungu muda wote, kipindi chote. Biblia inasema kwamba jioni Mungu alikuwa anamtembea Adam kwenye bustani ya Edeni, alikuwa anaongea naye kwa sababu Adam alikuwa na Mungu. Yaani alikuwa na mawasiliano na Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Adam. Kwa hiyo Mungu akisema mbinguni anasikia Adam. Lakini baada ya anguko tu, kilichotokea, mambo matatu yalitokea kwa Adam na Hawa. Kifo cha kiroho pale pale, yaani ile hali ya kutokuwasiliana na Mungu ikaondoka, ile hali ya kuwasiliana na Mungu ikaondoka kabisa, akawa hasikii wala hakuna mawasiliano. Jambo la pili, magonjwa yakaingia, ndio hayo unayoona mapepo, mashetani tuliyoona jana tunakemea. Wewe hukupangiwa uwe na mashetani, hukupangiwa uwe na mapepo, lakini shetani ndio aliyepanda hayo mapepo, na ndio maana tumeleta mkutano huu ili watu wafunguliwe. Watanzania wenzetu tunataka mponywe. Haleluya! Wewe sio mtu wa kukaa na mashetani na mapepo. Jana tunaombea watu hapa, nauliza hivi, unajijua ulikuwa? Sema mimi nimejiona tu na naondoka. Ulikuwa hujui kwamba unatembea na wadudu, huko anaita wadudu, mashetani. Mwingine anasema yaani nimejikuta tu. Hujui kwamba unatembea na mizigo. Unajua kuna watu wanatembea na mizigo. Ndio maana tumeleta injili hii ili tuombee mashetani, mapepo ya watoto wa Tanzania. Haleluya! Ndio kazi Yesu aliyotutuma. Hatujaleta dini, hatujaleta dhehebu, tumemleta Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka na yuko hai mahali hapa. Kwa hiyo wakati wa maombi, njoo hapa tukuombee ili ufunguliwe. Sikiliza, sio hivyo tu, lakini kifo cha kimwili kikamkabili mwanadamu, ndio maana tunakufa. Ukisoma maandiko matakatifu, Adamu alikufa na miaka 930. Ukisoma Mwanzo 5:5 unaona, lakini Adamu hakupangiwa aishi miaka 930. Sisi ilikuwa tuishi milele, ilikuwa tukae milele kwenye dunia hii. Ilikuwa haina magonjwa, ilikuwa haina mateso, ilikuwa haina shida. Ni kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kutokutii kwa Adamu, sisi vizazi vyote tukatembea kwenye hiyo laana. Na ndio maana Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya kuondoa hiyo laana, kwa ajili ya kuondoa hiyo mauti. Na ndio maana anasema katika Yohana 5, kitendo kile cha Mungu alipoangalia, alipoona wanadamu alipoteza mwelekeo, akatuma mitume na manabii wengi, lakini hawakusikia. Akaamua ateremke mwenyewe, akabeba mwili wa mwanadamu, akavaa mwanadamu, akaja duniani, akazaliwa na mwanadamu. Alionekana mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu aliyebeba mwili wa mwanadamu ili afanane na sisi, ili atukomboe, ili atutoe kwenye magonjwa, ili atutoe kwenye laana. Na ndio mpango wake jioni ya leo. Haleluya! Hebu mwambie jirani yako ni wakati wa kufunguliwa. Umwambie utaponywa tu. Ukisikia injili utapona tu. Sasa ukiangalia miaka ilipungua, Adamu alikufa na miaka hiyo, lakini kizazi chake na mwanadamu pekee aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela. Ukisoma Mwanzo 9, Mwanzo 5:27 utaona Metusela ndio mwanadamu pekee kwenye Biblia Aliyeishi miaka mingi, miaka 969. Soma Biblia vizuri. Kwa hiyo ina maana huyu alipendelewa. Baadaye ikashuka akaja Yaredi 962. Ukisoma ile Mwanzo 5:20 utaona hapo na kueleza ili ujue. Ikaanza kupungua, ikaanza kupungua. Nuhu alikuwa mcha Mungu pamoja na dhambi zilizokuwepo, kwa sababu Nuhu alimcha Mungu, hakutenda dhambi, alipendelewa na Mungu katika kizazi chake. Aliishi miaka 950 ni kwa sababu ya wokovu, sababu ya kumcha Mungu. Unajua, sikilizeni, kuna vitu kama vinne vinavyopunguza maisha. Nisikilize vizuri sana. Wewe Mtanzania unayenisikiliza na unayeniona na unayenisikiliza, sikiliza vitu vinne vinavyopunguza maisha, wala usitafute mchawi. Kitu cha kwanza kinachopunguza maisha, ukitenda dhambi unajiua mwenyewe. Kama unatenda dhambi unajiua mwenyewe. Kama unatenda dhambi hutaishi hapa. Miaka iliyokusudiwa utakufa tu, tutakuzika tu. Hata kama una pesa, hata kama una majumba, hata kama una magari, tutakuzika tu kwa sababu ya dhambi. Ndio maana tunaikemea dhambi kwamba haifai, ni mbaya, lazima itubiwe. Kama hutaki kutubu dhambi, tutakuzika mapema. Mtikise jirani yako, mwambie unasikia hii? Sikiliza, hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna mtu yote anaweza anasikiliza Watanzania, hakuna mtu atakayepingana na mauti. Ikifika siku hiyo ni ya kutisha mno. Inasema Suleiman aliona kitabu hiki anakiandika wakati akiwa mzee kabisa, ameshakula siku. Alafu huyu bwana huyu kipindi kile cha Agano la Kale alikuwa na wanawake 700, lakini mambo yote ya kuwa na wanawake 700 haikutosheleza kiu, bado akaongeza 300 wanawake wadogo. Sawa sawa, leo wewe unachukua huyu, una mke wako, unachukua mwingine, unachukua mwingine. Nataka nikuambie, hutawamaliza wanawake wote. Haiwezi kuondoka kiu. Kiu ya aina yoyote dunia hii, tamaa ya mwanadamu ni kutaka kuhaje moyo wake uwe na furaha. Hata Sulemani akasema yote ni ubatili. Na ndio maana katika Mhubiri akasema hivi, alipoangalia akaona mauti, akaona kifo, akaonyeshwa kifo Sulemani, akaona kifo si jinsi mtu anavyokufa, akaona jinsi mtu anavyohangaika. Ndio maana katika kitabu cha Mhubiri ukisoma ile 12 anasema siku hiyo ni ya kutisha, siku kuu ya giza kuu, siku ya kufa ni ya giza kuu. Anaona ya mtu mwenye dhambi, maana siku ya mtu mwenye dhambi, siku ya kufa ni ya giza kuu. Anasema kwamba maana muumba anaichukua roho, roho inamrudia muumba, mtu anaiendea nyumba yake ya milele. Kuna nyumba ya milele, nyumba ya milele ipo. Suleiman aliiona yako maisha baada hapa. Usicheze na dhambi. Sikiliza, Suleiman aligundua akasema jumla ya mambo yote ni kumcha Mungu. Haleluya! Utakufa tena. Mimi natoa neno la unabii, ukifanya mchezo mchezo utakufa mapema. Wewe fanya uzinzi tu utakufa tu, waelewa tu utakufa tu. Sikiliza, utakufa tu. Na kunyosha kidole hiki ni neno la unabii. Kama hutabadilika leo, tutakuzika, tutakuzika tu, alafu unaenda kuzimu, unaenda jehanamu ya moto. Afadhali utubu leo, afadhali utubu leo. Acha kuchanganya changanya bwana, mambo ya Mungu sio kuchanganya. Wewe amua kutubu kwanza. Ukimkataa Yesu unapata mateso hapa, mateso tangu umezaliwa, mateso. Sasa kwa nini usikubali kumpa Yesu maisha yako? Mtikise jirani yako, mwambie mkimbilie Yesu leo. Haleluya! Mwambie jirani yako, hii ndio injili ya siku za mwisho. Hata kama upendi mhubiri mwenyewe anaishangilia, hebu mshangilie Yesu. Muulize jirani yako, mbona wewe uchangamke au ndio wale wale nini? Tikise, mwambie au ndio wale wale nini? Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu hapa. Bwana uko hapa. Robo sekerebo riaba sekerebo.